Yeah, ebane, ni TBM wa Mizuka TV Live, kama vile ambavyo mtaa kwa mtaa, chocho kwa chocho ulipo tupo. Hatimaye tumefika ile sehemu ambayo niliwajuza ebane kwamba lazima tuje tutazame maajabu ambayo yanaendelea katika jiji letu la Dar es Salaam, lakini wakati huo huo pia tukiwa katika maeneo ya Mangaya, ile chocho kwa chocho, mtaa kwa mtaa. Ebane, leo tumekuja kuangalia na kushangaa makubwa zaidi ambayo tunaona kama vile ambavyo mnazidi kuangalia, watu wanaangalia namna hii nini bwana we, ni ndege ya pikipiki hatari. Mambo vipi kaka bwana, uko poa?
Bwana poa, poa kabisa.
Bwana, kama kawaida vile vile ambavyo nakujuza, jambo la kufanya la kwanza kabisa, akili gani ambayo wewe ilikufanya mpaka wewe ukaumia ukasema hapana, kwa nini hapa Tanzania tusiwe na jambo kama ile, ikiwa kama wote tu wamefanya ile pikipiki moja tu, lakini wewe ukasema nataka niwe baba lao. Hivi unajua kama sasa hivi wewe ni baba lao?
Baba lao.
Wewe ni baba lao.
Tenki liko hapa na linaingia lita 5.
Lita 5.
Lita 5 za mafuta.
Sasa naona huku kuna sehemu ya kuweka tenki, alafu injini ipo kule, mafuta yanaendaje?
Yatasafiri, kuna fuel pump hapa. Hii kwa ajili ya kusafirisha kurusha. Hii hapa.
Wow.
Hii inarusha mafuta mpaka kule.
Okay.
Inafika vizuri. Na hivyo kesho kesho kutwa inawashwa.
Kwa hiyo kwenye tarehe ngapi itakuwa imeshakamilika?
Mwisho wa mwezi huu.
Mwisho wa mwezi huu.
Mwisho wa mwezi huu inakuwa tayari.
Itakuwa tayari inatembea.
Inatoka nje.
Sehemu ya switch ndio bado hujaandaa.
Switch zipo bado kufunga.
Bado kufunga tu.
Switch zipo bado kufunga.
Na rangi bado.
Na rangi itapigiwa nje.
Je, naye hao matairi umedesign mwenyewe?
Limu ndo tumetanua na hizi tairi tumeenda kuchonga Kashata.
Umetoka wenyewe.
Tumezichonga wenyewe.
Okay, sawa. Na sentimita zitakuwepo huku?
Zitakuwa mbele kidogo hapa.
Itakuwa mbele kidogo kule.
Mbele kidogo zitaacha nafasi ili uweze kuona.
Okay. Baba, hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Na hii siti watakaa watu wawili mmoja?
Humu watakaa wawili au mmoja?
Mmoja.
Wakiwa wawili basi mmoja hapa na miguu ataweka hapa na hapa. Na wa pili huku hivyo hivyo. Miguu ataweka kuna. Akiwa mmoja atakaa tu katikati, ataweka mguu hapa na huku. Basi. Kwa hiyo nyuma anaweza kukaa watu wawili.
Watu wawili nyuma wanakaa.
Wanakaa vizuri tu.
Na hii ipo karibu na injini. Hii injini haileti moto mpaka kuja kuwaunguza uliowabeba.
Hapa kuna cover tutazifunga hapa. Kuna bati tu tutaweka hapa.
Hizo bati hazitasafirisha moto kuja kuwaunguza waliokaa.
Hapana, kwa sababu injini inapozwa, ina feni.
Inapozwa.
Inapozwa afu ina plastiki.
Okay.
Kwa hiyo joto lake ni dogo sana. Hapa kwenyewe tu hata pakiwa wazi hivi mtu anakaa vizuri.
Okay. Unamwambiaje huyo anayekuangalia kwa sasa?
Anayetazama kwa sasa hivi tuko live na tumeamua kufanya kazi. Kama mama alivyosema kazi iendelee, tuko live tunafanya kazi na mama ataona, na hii itakuwa kama zawadi kwa mama kivijana wake kwamba wapo kazini na tunaifuata kauli mbiu yake, kazi iendelee, tunaendeleza kazi.
Ndio. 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 Wapo kazini. Na hapa itakuwa wazi au itafunikwa moja kwa moja au patakuwa peni hivi?
Hapa kwa sasa hivi itakuwa wazi, ila baadaye tutaona maoni ya watu.
Itakuwa maoni ya watu.
Tutaangalia maoni ya watu kama itapatikana ramani nzuri ya kufunika kwa sababu jua ni kali.
Kuhusu Watanzania wanasema kwamba ukitembea chombo cha moto lazima uvae helmet. Hii nao wenyewe itahusika kwenye kuvaa helmet?
Hii unaweza ukavaa helmet kwa sababu uko wazi.
Uko wazi.
Huyu mtu anakuwa yuko open kwamba ikitokea dhoruba yote anaweza akapiga kichwa. Alafu unaweza ukavaa helmet.
Okay.
Ndio.
Okay, tunashukuru sana.
Ndio.
Kwa hiyo ndio itakuwa gereji ya moja kwa moja, kila chombo kinatengenezwa hapa.
Hapa ni ya kwanza.
Hapa ni ya kwanza.
Hii ni ya kwanza kwa sababu hatuna mfuko, yani hatuna support yoyote. Kwa hiyo imebidi tuanzie popote.
Hamna support.
Kwa hiyo tunaanzia pale tulipo. Kama utatokea msaada wa kupata eneo la kufanya kazi, naamini mama anatuona na anasikia.
Na hii mbinu alikufundisha nani?
Atatusaidia.
Alikufundisha blaza au ulitunga mwenyewe hii mbinu?
Hii mbinu kichwani.
Kichwani.
Hii mbinu ni kichwani. Unajua mtu yote anaweza akafanya lolote isipokuwa tu mwanzo. Yaani ule mwanzo ndio unaboa. Uache kazi, ufanye kazi nyingine.
Ufanye kazi.
Na hakuna mtu yote anayekupa kitu. Kwa hiyo inabidi utumie cha kwako kwanza.
Okay, sawa. Hii inaweza kukimbia spidi ngapi? Spidi 10, 20.
Ina spidi kubwa, ina spidi 120, ila tuna uwezo wa kuongeza au kupunguza.
Punguza
Ila kwa sasa hivi ina 120.
120. Na sehemu ya kuwekea speed itaonyesha hapo.
Itaonyesha dashboard zote hizi hapa.
Itaonyesha zote.
Zitasoma vizuri tu. Ikishafungwa betri hapo, tutaunga taa za dashboard na taa zingine zote. Na taa zote tayari zipo.
Okay.
Yaani sasa hivi tuko hatua za mwishoni mwishoni.
Sawa sawa.